Yanga zaidi wakiwa na Khalid Aucho kwenye midfield da wanaenjoy sana kucheza. Yule jamaa anaifanya Yanga icheze kwenye beat anayoitaka yeye yani.
Doctor,
Tumeona hata ile dakika ya 65 ana receive pasi, anainua macho anawaambia okay fine, hatuchezi tena upande huu. Tunaondoka upande wa Yao Tuala Kouassi, twende kwa Lomalisa. Lomalisa water touch, anaweka mpira chini, anamwangalia ndani Clement upo sehemu gani? Cross. Nani angemzuia Clement Mzize kwenye hit ile? Mzize anaenda juu, towering header, yupo peke yake hewani, anachagua, yani hajapiga ili mradi kichwa. Kitu pekee ambacho kimenifurahisha kwa Clement Mzize, hakupiga ili mradi kichwa. Kipindi ameenda hewani alikuwa anachagua position gani ni uweke mpira. Yani vile ndo striker anavyopaswa kuwa. Ni mwendelezo mzuri sana kwake kijana huyu, kwa sababu ukipiga posti hii ya mgongoni kwako goalkeeper ataiona. Posti pekee ambayo unaweza kupiga wewe ni ile posti ambayo kule goalkeeper hawezi kuiona. Na kwa nini upige kule? Kipindi inapigwa cross, goalkeeper anatoka kule anarudi center. Tumpeleke tena kule kule alikotoka. Na umeona goalkeeper wa El Merreikh mwenyewe alikubali. Ile hakuna mwalimu ambaye anaweza akamlaumu goalkeeper wake. Zile ndio maana kuna muda nakwambia kuna game utazuiwa kila eneo. Ukitengeneza one chance, game over. Yanga siku ile wametengeneza chance chache tu, almost zinaweza zikafika chance tatu au mbili. Mojawapo Clement Mzize kapiga kichwa goli, game over, tuna relax, tunacheza.